Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ndio tumekutana kwa pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Esma Platnumz. Unaambiwa bana, Makonde wa Esma anamzungumzia Jembe One ameshafanya tukio zito. Dada watu tayari ana mimba, na hii ni taarifa kutoka kwa rafiki wa karibu kabisa au mwanafamilia wa karibu Juma Lokole. Na Juma Lokole bana amesema tu si kwamba amekurupuka, ameweza kupost na video kabisa kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha mwanadada Esma kama vile anashikashika tumbo lake. Na Juma Lokole akaja akatoa tamko zito kwamba dada yetu sio taraji tu wa mtoto wake wa mwisho, wala sio tahia mtoto wake wa kike mkubwa. Kwa tutegemee mtoto mwingine pia ambaye atakuwa ni mdogo anakuja muda sio mrefu. Jembe One amefanya yake. Msizwa aliweza kufunga na akatoa pesa akalipa mahali, lakini mwisho wa siku hata hakufanikiwa kupata mtoto na Esma, licha kuwa mimba alitoa Esma, huenda mpaka sasa hivi angekuwa ameshapata mtoto, ila ndo hivyo, kwa sababu ya kukorofishana walichukizana. Esma akachukia akasema haina maana yote ya kubaki na mimba yako, ikabidi akaichomoe, na Msizwa alikuwa analia kweli kweli. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwanadada Esma akiwa anashikashika tumbo, yani akiashiria kwamba tumbo linauma, lakini wengine wanasema kwamba tumbo anashika kimimba, katoto kanacheza cheza kanamsumbua tumboni, kwamba Esma tayari ameshakuwa ni mama kijacho, soon tutegemee kupata anko mwingine. Juma Lokole ameweza kuposti na kusema kwamba au basi mimba imeanza kusumbua kwa dada Deki Makonde, halafu akacheka. Juma Lokole akacheka kweli kweli, halafu akakimbia zake, anakwambia mimba imeanza kumsumbua dada yangu Esma. Basi kwamba huyu dada yetu naye ana drama kama Mashalavu tu, yani na Jim Mafufu. Anasema yani wewe unaweza kumposti hata shoga yako uchi ili mradi tu upate comments. Wasema share brother kimwingine anataka dua huku. Anasema jina la wimbo jamani, mwanaume kama Jembe One ndo wanatakiwa jamani kwenye hizi zama. Mondi akiachia ngoma lazima hii familia ilete drama ili ngoma iweze kwenda. Wasi kwamba anaumwa tumbo la kuhala huyo. Wasi kwamba sasa unadhani Kenya, Kongo na Zimbabwe wanafuatilia kiki au mziki wa Mondi? Hebu kumbe anasugua tumbo, akili yangu ilienda mbali jamani, Mungu anisamee. Mtume kuna muujiza huku. Wasi kwamba ila sisi wanawake jamani, ila kila mtu ana malengo yake hapa duniani, sijui kizazi chetu kitakuwaje au mafanikio yangu tu. Wasema kwa ile gari ya Hamisa hata mimi ningeshikwa na tumbo la kuhala. Wasema mgumba akapata mimba mate nyumba nzima. Wasema kwamba kumekucha kumekucha mapema. Wasema kwamba akizaa niteni umbwa niko pale. Wasema kwamba nasubiri posti ya Hamisa mpe hongera, maana sio kwa renji ile. Ile ni hatari, hamna kitu hapa. Mwanamke kalala hivyo hata hushtuki. Kuna viumbe vya jinsia yake vimejaliwa vikiwa kama huyo. Okay. Jina la wimbo jamani, hebu wakasome kule kwa Mange vizuri kwa sauti. Tumbo linauma baada ya kuona private jet na range ya kwake Hamisa Mobetto. Ndio maana matumbo yameanza kuwauma. Tupostie gari mpya ya Hamisa, acha kujifanya kama hujaona. Juma Hamisa kanunua range, kwani hujaiona wewe peji za udaku ama unajifanya uko bize? Vina muda basi. Anyway, nauza pochi. Asema Msizwa alishindwa kumzalisha, leo hii Jembe One aweze. Wasa kwamba atakuwa kavivamia ndizi za kuchoma, kwa hiyo tumbo lazima limuume. Ila kuna wanawake wana vizazi vya kutotoa tu, yani mtu umeshakuwa single mama kwa watoto wawili unapiga tena watatu. Kweli mnapenda sana kuzaa wengine, mimi siwezi kwa kweli. Kwamba yeye bana akishazalishwa hawezi tena kuendelea kuzaazaa nje, bora akabaki hivyo hivyo tu. Hawezi kuendelea kutaka kuongeza mtoto mwingine wakati anaona kabisa mambo mtoto mwingine shagazaa, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho alichokipata zaidi ya fedhea. Kwa hiyo anaona tu ni bora akachir, hawezi kuendelea kuwa na mtu wa kuzaa naye, bora tu akabaki kuwa na dead.
Wasema kwamba mnataka kutuambia kwamba ana mimba huyu. Mimba ya wapi jamani? Hakuna mimba wala rafiki yake na mimba. Hakuna chochote hapo, ni uongo mtupu. Tunajua mnalazimisha kiki zingine ambazo kwa kweli mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile unalazimisha vitu jamani. Juma Lokole tumeshakwambia ni muda wa renji, ni muda wa renji sasa hivi ya Hamisa Mobetto. Hayo mengine emu yaacheni kabisa. Asiwe hatuongelei shofu za kijinga. Tunachoongelea sisi ni mimba ya Hamisa. Hatuongelei mimba ya Esma, tunaongelea gari renji ya mwanadada Hamisa Mobetto. Sijui mnayo taarifa, familia kama familia mna taarifa ya hii range au tuwaletee taarifa muweze kuiona? Wanamwambia Juma Lokole kwamba Juma yeye sasa hivi tunachokiongelea sisi ni range ya Hamisa Mobetto na sio mimba ya mchongo. Mnatafuta kiki, tumbo limeanza kuuma baada ya kuona Hamisa Mobetto kanunua range. Kwa hiyo lazima mjisikie vibaya, lazima muumie kweli kweli kwamba mimba eti ipo kwa Esma wakati mnaumia kuona range mpya, kuona range mpya. Bwana, mimi ni sio mwongeaji kweli kweli. Weka comment yako hapo chini usipate nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kutoka subscribe, baadaye tukiwa kengele unaigusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umeturn on notification, maana yake kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. Naomba usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na update zetu za kila leo. Ciao.